Akivaa kiunoni anaona ndio ujauzito tayari.
Ama kweli ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Sangoma hawa wanajikuta matatani baada ya kumtapeli mwanamke mmoja, jina tumelihifadhi, aliyekuwa na nia ya kupata watoto kuwa eti anaandamwa na mizimu, na badala ya kupatiwa matibabu akaishia kubakwa.
Moja la dada mmoja alikuwa na tatizo la kupata ujauzito kupitia peperushi hivi, akaenda kwa mganga huyu. Alichoenda kule kukuta kule sio uhalisia ulioandikwa hapa. Kwenda kule alichofanyiwa tu ni udanganyifu, ni kubakwa, kwamba anawekewa dawa kwa kupitia uume.
Ushahidi wa nguo hizi za ndani uliopatikana kutoka kwa sangoma hawa unathibitisha kuwa hili si tukio lao la kwanza kufanywa na wataalamu hawa wa tiba za asili, ingawa wengi wa waathirika wa matukio kama haya wameshindwa kujitokeza hadharani mara tu baada ya kufanyiwa udhalilishaji huo.
Mwanamke akishaenda kufanyia tendo lile la kupewa dawa, anavua nguo anabaki uchi. Akishafanyia kile kitendo cha kupewa dawa, anaacha nguo zake za ndani. Kwa yule dada naye aliacha nguo yake ya ndani. Sasa kufuatilia tukagundua hili. Kwa hiyo kule tukipekuzwa polisi tumegundua nguo za ndani ngapi? Nguo 22. Kwa hiyo maana yake ni wanawake 22 wamefanyiwa kitendo hiki.
Wakiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi hawakuweza kuzungumza chochote na Star TV, lakini nyuso zao tu zinaonyesha hali ya utulivu pasipo na kuwa na wasiwasi wowote, jambo linalotafsiriwa kuwa huenda hawajutii vitendo vyao hivyo.
Unaelewa? Baada ya kuchoma moto ndio tukaangalia sasa utaratibu na huduma.
Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke anakemea kuendelea kuenea kwa mabango na vipeperushi vinavyonadi huduma za tiba asilia, huku mamlaka zikionekana kulikalia kimya suala hilo.
Tunaviangalia tu hiyo kwa kama mtu ana cheti hiki na anakitumia vibaya. Hivi peperushi ukikisoma hata wewe kama hujasoma, kama elimu yako ni ya chini, utaelewa. Kwa mfano anasema tulia, kutana na Dr. Mlungwa kutoka Tanga Pangani. Huyu ni mmoja. Lakini hapa tuna kingine, mganga huyo huyo anasema kutana na Dr. Mti Mkavu kutoka Tanga. Ni mganga huyo huyo. Hapa Mlungwa, hapa Mti Mkavu.
Mwaka 2007 serikali ilitoa agizo la kuondoa mabango yote ya waganga wa kienyeji nchini, lakini ni miaka 7 sasa imepita, bado hakuna dalili yoyote ya utekelezaji wa agizo hilo, huku mamlaka husika zikiwa zimeendelea kukaa kimya. Abel Kilumbu, Star TV, Dar es Salaam.